Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani
Qur'ani ni mwongozo wa maisha. Qur'ani ndiyo mwongozo katika dira ya dunia ambayo tunaishi nayo. Karibu katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha, sehemu ambayo tunakwenda kujifunza mengi na kuona yale ambayo yameongelewa kwenye Qur'ani kisha tunayaleta kwenye maisha yetu ya kila siku. Na leo kwenye Qur'ani na Maisha, nusu saa hizi tunamkabidhi Sheikh Muharram Waita na tunakwenda kuzungumza suala zima la haki za watoto. Je, unajua watoto wana haki zao? Mtoto ana haki ya kuchapwa, mtoto ana haki ya kumwajibisha mzazi wake pale anapoona mzazi amemkosea mtoto. Haya na mengineo mengi tutakwenda kujifunza katika kipindi cha leo. Tafadhali tuungane na Sheikh Muharram Waita katika kipindi kizuri. Leo tunatazama suala zima la haki za watoto. Usiondoke, karibu. Naam, karibu mtazamaji wa Africa TV2, kama ambavyo nimekukaribisha awali, leo tunakwenda kulitazama suala zima la haki za watoto. Watoto ambao umekaa nao hapo wana haki zao na Uislamu unatambua hilo. Tutakwenda kutazama Qur'ani inatuambiaje, kisha tutayachukua katika yale ambayo tunaishi nayo katika ulimwengu. Kama ilivyokuwa ada, tunaye moja kati ya mashekhe ambao wanatufundisha kwa lugha fasaha, lakini pia tunajifunza baadhi ya maneno ya Kiarabu yenye tafsiri mbalimbali. Kwa hiyo ni kipindi kizuri, tumechukua takhnini ile Sheikh mara ya mwisho, takfia, atakhlia na tahlia.
Atakhliya.
Alhamdulillah, mimi nimechukua hiyo ni kutoa na kuingiza, yani ni moja kati ya kitu kizuri. Shekhe, tumekutana tena, walilahi alhamdu, ni siku nzuri. Namshukuru Allah tabaraka wa taala ametuwezesha, lakini si furaha yetu tukiona wewe ni mzima wa afya. Uko vizuri Sheikh?
Alhamdulillah, tunashukuru Allah.
Swaumu iko poa?
Alhamdulillah.
Karibu, tumekutana katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha kama ilivyokuwa ada, na Qur'ani ni mwongozo. Kwa hiyo tunaamini katika yale tunayozungumza tunakwenda kupata mwongozo kutokana na Qur'ani. Haki za watoto, na siku hizi pia kuna jela za watoto kwa hapa nchini kwetu Tanzania. Sijui huko wema waliopita kulikuwa na jela za watoto Shekhe, zilikuwepo huko miaka hiyo? Karibu sana, tunazungumzia haki za watoto. Qur'ani inatuambia nini ama inatupa mwongozo gani kuhusiana na watoto wetu hawa na haki zao? Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd.
Naam.
Kwanza nashukuru ndugu yangu Sheikh Ayub kwa kunipa fursa nyingine tena ya kuja kwenye kipindi hiki cha
Naam, naam. Naam. Qur'ani na Maisha.
Qur'ani na Maisha.
Naam.
Na swali lako la kuhusiana na haki za watoto,
Naam.
kama kawaida Qur'ani haikuacha kitu.
Hakuna jambo ambalo utakaloongea duniani Qur'ani halijaizungumza.
Naam, na tukisema Qur'ani tunazungumzia Uislamu kwa ujumla wake, kwa sababu Uislamu unategemea Qur'ani. Kwa hiyo chochote kilichopo ndani ya Uislamu basi kitakuwa kina msingi ndani ya Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmeamini, walindeni na watoto wenu, zilindeni nafsi zenu na watoto wenu. Qu anfusakum, zilindeni nafsi zenu, jilindeni nyinyi wenyewe, wa ahlikum, na ahli wenu, kwa maana watoto na watu wote ambao wako chini yenu, walindeni na moto. Aya hii ni moja katika aya zinazoonyesha haki ya watoto kwa wazazi wao, na hii aya imezungumza haki za watoto kwa ujumla, yani imezikusanya zote, kwa sababu malezi tuliyozungumza katika vipindi vilivyopita, lengo la malezi ni kumfanya mtoto awe mwema. Kama anayepewa malezi hayo ni mtu mzima, pia ni kumjaribu kumfanya awe mwema.
Mwema. Naam.
Akiwa mwema, maana yake nini? Faida yake nini? Maana yake ataishi kwa mujibu wa taratibu anazozipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayeishi kwa kufuata taratibu alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, matokeo yake ni kwamba atapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Akizipata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake tuna matarajio makubwa kwamba ataepushwa na moto na ataingizwa peponi.
Ambao ndio lengo.
Ndio lengo.
Naam.
Sasa Allah anawaambia wazazi, walindeni watoto wenu, au zilindeni nafsi zenu na watoto wenu na moto. Kwa hiyo Allah amepiga ile ya mwisho kabisa.
Kwa hiyo huko mwisho, ukitoka huko mwisho sasa kuja huku ndio unakutana na vitu chungu nzima ambavyo vinaingia kwa huyu mtoto kama haki zake, ili afikie lile lengo la kuepushwa na moto.
La kuepushwa. Naam.
Kwa hiyo Qur'ani imezitaja haki za watoto kwa njia hiyo, lakini kuna aya nyingine mbalimbali ambazo zimezungumza mambo yanayohusu watoto.
Sawa sawa. Na moja kati ya kitu nilichokipenda ni kwamba kwenye hiyo aya hiyo kwamba jibu lake liko mwisho, lakini ukianzia mwisho kuja mwanzo ndo kuna huu mchakato wa haki
Naam. Naam. Ndio unakutana mchakato na ndio utaingia kwenye ile malezi tuliyozungumza, kwa sababu lengo la malezi ni kufika kule.
kule tu kipindi kilichopita. Kwa hiyo vimeshabiana.
Kwa hiyo mzazi kumlinda mtoto wako ni kumpa haya malezi, malezi sahihi yaliyoelekezwa na Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umpe mtoto wako ili afikie pale pa kuepushwa na moto.
Na moto. Maanake ukiepushwa na moto bila shaka ataingia peponi.
Ewa. Kabisa. Kwa hiyo wewe mzazi ndiye umepewa jukumu la kumlinda mtoto wako na moto. Kumlinda mtoto wako na moto ni kumlea kwenye malezi sahihi yanayotakiwa ili afikie katika hilo lengo. Kwa tumerudi kule kule kwenye malezi.
Alhamdulillah, Qur'ani tamu sana. Qur'ani tamu sana. Miongoni mwa haki za watoto, sababu tunaishi katika dunia tunasikia hapa wanatuambia mtoto ana haki ya kusoma, mtoto ana haki ya kusikilizwa. Siku hizi kuna hadi kuna chama hiko cha haki za watoto. Yaani mtoto ukimfanyia vibaya basi kuna chama kipo kwa ajili ya kuadhibu. Haki za watoto shekhe, kwa mmoja moja, labda za muhimu ambazo mtoto anatakiwa afanyiwe, mathalan na mzazi ama na jamii kwa ujumla. Haki za mtoto ni zipi? Tukisikia neno haki za watoto, baada ya kujua hiyo aya, mzazi ajue mtoto pamoja na haki ya kumlinda na kumpa ile mambo mazuri na kumwepushia mabaya ili asiingie motoni, ana haki gani katika ulimwengu? Ukitoa hizo
Aya hii imemaliza. Yaani aya imemaliza. Lakini sasa ukianza kuchambua sasa moja moja, ambazo zote kila utakayoitaja itaingia kwenye hiyo aya.
itaingia humo kwenye hiyo aya. Naam.
Mashekhe na wataalamu wa mambo ya malezi katika Uislamu mara nyingi wanapotaja haki za watoto wanaanzia mbali sana, wanaanzia kule mwanzo kabisa kabla mtoto hajapatikana. Na yani haki ya kwanza kabisa ni mtoto kutafutwa kwa njia sahihi. Hii ni haki yake ya kwanza mtoto, sio njia tu ya halali.
Ndio njia ya halali
Inaweza ikawa njia ya halali lakini si sahihi.
kweli.
Kabisa, iwe ya halali alafu sahihi.
Naam, sawa, yafanane hayo.
Hayo mawili yote lazima yapatikane. Sababu unaweza ukaoa, kuoa ndio njia ya halali ya kutafuta mtoto, lakini umeoa mtu sie.
Ya halali. Sheria tamu sana. Kwa hiyo haki halali na sahihi.
Kwa hiyo na sahihi.
Sawa sawa.
Hii ni haki ya kwanza ya mtoto ambayo karibu walezi wote wanaanza kuitaja hii katika Uislamu. Wewe unamtafuta mtoto, mamake umeenda kumtoa disco.
Manake hiyo njia itakuwa sio sahihi.
Hii njia sio sahihi.
Ndoa halali, lakini njia uliotumia
Njia ya ndoa sawa ni halali, lakini njia si sahihi.
namchagulia mtoto mama ambaye
Mama ambaye ana historia ya nini? Yaani, kwa hiyo haki ya kwanza ya mtoto ni hiyo, kutafutiwa mama aliyekuwa bora na baba aliyekuwa bora.
Ukichemka hapa tafsiri yake,
Hapa ndio utakuwa ushachemka.
maana hiyo ndio foundation ya hii nyumba ambayo tunaizungumzia.
Inawezekana kwa kujitahidi na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mkatengeneza huko mbele, mkapeana nyinyi na nyinyi, mkafanyana tarbia kwamba mshakutana ambapo hamkukutana kwa njia sahihi. Kwa hiyo sasa mkagundua kwamba mmeingia kwenye makosa, mnafanyaje?
Ndio ile mnapeana tarbia hiyo.
Sasa mnapeana sasa tarbia, mnapambana mnapambana mpaka na kumwomba Allah, inshallah Allah atawanyoosha, na mkinyooka nyinyi na watoto watanyooka inshallah.
Wananyoka. Kwa hiyo haki ya kwanza ni hii.
Haki ya kwanza ni hii, lazima mtoto atafutiwe mama aliyekuwa sahihi, ambaye anafaa kuwa mama. Watu wengi tunaingia kwenye ndoa kwa kutafuta, kwa kujitafutia sisi wenyewe
Raha yetu sisi.
raha yetu, na ndio maana unakuta kuna vile vigezo vile vigezo vingi ni kwa ajili yetu sisi. Mama ana vigezo vyake kwa ajili yake yeye mwenyewe, baba ana vigezo vyake kwa ajili yake yeye mwenyewe.
Lakini wamesahau kwamba kuna watoto watakuja. Hawa watoto tumewaandalia nini?
Ambao nao wana haki zao.
Wana haki zao. Sawa, umempata mama ambaye ana hiyo figa ambayo wewe unaitaka, lakini anafaa kuwa mama
Au umeridhisha nafsi yako?
au umeridhisha tu nafsi yako?
Naam.
Anafaa kuwa mama huyu? Na huyu baba uliotaka baba mwenye kifua sijui cha kufanyaje, anafaa kuwa baba?
Bodi.
Kwa sababu baada ya hizo raha zenu watakuja watoto. Huyu anafaa kuwa baba wa hawa watoto watakaokuja. Kwa hiyo hili jambo watu wasilisahau. Pamoja haikatazwi kutafuta hiyo figa, haikatazwi.
Lakini pia uangalie kwamba anakuja kuwa mama watoto wako.
Uangalie sawa, figa ndiyo, lakini pia ni mama huyu. Pamoja na figa, lakini huyu atakuwa mama. Kwa mimi naamini huyu atakuwa mama wa watoto wangu, na mke naye ajiridhishe kwamba huyu pamoja na miraba minne hiyo ambayo imechaguliwa, ambayo ndio sifa, lakini pia huyu anaweza kuwa baba. Hivi vigezo vikikamilika, basi nendeni. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ile hadithi maarufu ya mwanamke anaolewa kwa mambo manne, alafu Mtume akataja
Sallallahu alaihi wasallam. Naam Sheikh, ulikuwa unazungumzia hadithi ya Mtume baada ya kutaja kwamba sifa zile mchague sawa, na figa na bodi.
naam. Sawa sawa.
Naam.
Mtume anasema katika hizo sifa ambazo watu wanaziangalia, pamoja kuna sifa ya dini pia ndani yake.
Naam.
Mtume akataja sifa nne ambazo hizi sifa nne ndizo sifa kwa kawaida watu wanazoziangalia.
Nne. Naam.
Ya yote tuliyoyazungumza yanaingia kwenye hizi sifa nne.
Naam.
Hiyo figa, sijui kufanyaje, sijui nini, zote hizo zinaingia kwenye haya mambo manne Mtume aliyoyataja. Lakini Mtume akasisitiza sasa kwa Waislamu, akiwaonyesha wao wanatakiwa kuangalia nini. Ndio pale aliposema fadhfar bidhati din, wewe Muislamu chagua mwenye dini. Dini ndio kiwe kigezo cha kuamua kwa Waislamu kuchukua maamuzi kwamba sasa huyu anafaa ama hafai, iwe ni dini.
Dini kwanza.
Dini ndio ya kuamua.
Sheikh, tutarudi hapo, tutarudi, muda umekwenda, tunavutwa shati hapa, tunatakiwa tukalipe bill. Mtazamaji wa Africa TV2, tunakwenda mapumziko mafupi alafu tutarejea hapa katika kuhakikisha tunamalizia. Kumbuka ni Qur'ani na Maisha, na tunatazama suala zima la haki za watoto, na tumeona hapa Sheikh anatuambia kwamba pamoja tunachaguana sisi mke na mume, lakini mtoto pia ana haki yake, na akatumalizia kwa kutupa hadithi ya Mtume kwamba dini ndio hiyo moja kati ya kigezo kikubwa. Twende mapumziko, alafu tukirejea hapa tunakwenda kumalizia haki za watoto. Hii ni Qur'ani na Maisha.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani
Baada ya mapumziko mafupi hayo tumerejea. Shukrani za dhati kwa wewe ambaye umeendelea kuichagua Africa TV2 kuwa ndio mwongozo wa maisha, hususan katika nyumba yako hapo, kwa sababu tunaamini channel ziko nyingi, lakini wewe kuichagua Africa TV kuwa moja kati ya sehemu kipaumbele chako, Allah atakulipa kila la kheri. Lakini haiishi hivi hivi, nasi tunawajibika kukupa kile kilichokuwa bora. Ndio maana tunaye Sheikh Muharram Mwaita kwa muda huu ambaye anatuletea kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Shekhe, tumerejea tena, alhamdulillah. Tumemaliza kwa kutuambia pale kwamba pamoja na yale mambo manne, lakini dini ndiyo moja kati ya sharti kubwa, kwa sababu ukichagua mwenye dini bila shaka utakuwa umemchagulia mama mtoto wako utakuwa umemchagulia mama bora ama baba bora. Na Shekhe, suala la elimu napenda tulizungumza, ulishazungumza vipindi vilivyopita na tumeona umuhimu wake. Haki za mtoto kwenye elimu, nafasi ya mzazi katika kuhakikisha mwanae anasoma, ana wajibu gani? Na je, asipolifanya hilo sheria inatuambia atakuwa ameingia kwenye makosa, ama sheria imempa huru mzazi katika swala zima la elimu kumchagulia mtoto wake?
Unanipeleka mbio Sheikh.
Mimi basi nivute shati tu nirudishe tu nyuma,
Sababu hizi haki jinsi zilivyowekwa zimewekwa kwa utaratibu, kwa mpangilio maalum.
mpangilio maalum. Mimi ni nani nibishe? Wewe ndio unasema tupite kule unapotaka, lakini swali langu hili utalijibu.
Naam. Insha Allah hilo swala la elimu litaingia huko mbele tunapokwenda.
Sawa, karibu.
Tumezungumza swala la dini.
Naam.
Katika Uislamu hatusemi kwamba dini ni mojawapo ya vigezo ambavyo tunatakiwa tuviangalie. Dini ndio kigezo halisi ambacho Waislamu wanatakiwa kukiangalia katika, ndio cha lazima.
Manake cha lazima iko sio cha option kuchagua.
Sasa kama una vigezo vyako vingine vitangulize, sawa eh? Halafu dini ije iamue.
Yaani uvitangulize, sio dini itangulie Sheikh.
Tanguliza hivyo vya kwako, halafu dini ndio iamue.
Mimi sijaelewa hapo, nimegoma.
Naam, wewe si unatafuta figa namba 8, itafute namba 8.
Figa namba 8.
Ukishaitafuta namba 8 umeiona, alafu uliza dini ipo?
Ah. Sawa.
Kama dini hamna, na hiyo namba 8 pia mimi sitaki.
Maana namba 8 ifie hapo.
Ifie hapo hapo. Usitafute dini, sawa eh? Halafu kikawa cha kuamua ni namba 8 kwamba ana dini lakini bana sio namba 8, kwa hiyo mimi simtaki.
Ndio ulipoangukia huko Sheikh.
Dini ndio inatakiwa iamue. Bana natafuta mwanamke mwenye hela. Mimi sitaki kuoa mke ambaye hana hela. Mimi nataka nilelewe. Kwa wengine watu wavivu. Sawa,
Ndio, na dini haijakataza. Si ipo hiyo miongoni mwa fedha.
unatafuta mwenye hela.
Naam.
Sawa, mtafute, ukishampata alafu uliza sasa dini ipo?
Manake kama hakuna imevunjika.
Kama hakuna dini, na hiyo pesa zako pia sizitaki. Hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa kufanya. Bwana natafuta mtoto wa waziri, mimi natafuta mtoto ambaye familia yake ina jina mjini.
Ina jina mjini.
Sawa, tafuta tafuta mpaka ukishampata, alafu weka kipimo cha dini. Dini ipo? Dini hakuna, basi simtaki.
Mchezo uishie hapo hapo.
Mchezo ishie hapo hapo. Sasa ukimpata, pesa zipo na dini ipo, sema alhamdulillah.
Hapo na swali la mbili za kumshukuru Mungu.
Hivyo ndivyo inavyotakiwa Bwana Ayubu. Kwa hiyo dini ndio iwe muamuzi wa maamuzi yetu.
Sawa sawa.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, atakapowajia ambaye dini yake na tabia zake mnaziridhia, basi huyo ndio muozesheni.
Sawa sawa. Naam. Muozesheni.
Maana yake ni kwamba amekuja huyu mtu, pengine amekuja na vigezo vingi tu, kaja na mabenzi, kaja na nini, kaja na nini, sawa, lakini cha kuamulia ni nini? Dini na tabia. Mkishapeleka kipimo cha dini na tabia kikatiki, huyo mchukueni,
Mambo mengine yaendelee.
mambo mengine yaendelee. Lakini hivi vitu vikiwa havipo, hata kama amekuja na nini, muacheni. Mtoto wenu anaenda kuwa mtumwa.
Katika haki za watoto hapo mnamdhulumu hapo.
Huyu binti mnamuozesha kwa sababu mtu ana pesa, kwa sababu mtu ana wadhifa mkubwa, kwa sababu mtu ana, lakini mtu hana dini, huyu anaenda kuwa mtumwa, anaenda kunyanyasika. Na ndio mambo ambayo sasa hivi yamo kwenye jamii.
Yapo. Sahihi. Sahihi Sheikh.
Jamii imeoza, wanawake wanateseka, wanaume wanateseka, sio wanawake peke yao, na wanaume pia wanateseka.
Sahihi. Wale wanaolelewa.
Simu zinapigwa kila siku, watu wanalalamika, watu wanateseka vibaya. Tatizo ni nini? Tatizo ni watu wameingia sehemu, hivi vigezo hawakuviangalia, Bwana Ayubu.
Ndio matatizo yote haya.
Ndio matatizo yote. Na wengine waliangalia hivi vigezo, lakini waliangalia kwa mtazamo wa kimakosa. Na ndio yale tunayozungumza, dini sio kuswali tu peke yake. Ukamwangalia mtu anaswali ukajua huyu ndio ana dini.
Ana sijida kubwa.
Ukamwangalia mtu mwalimu wa madrasa ndio ukajua huyu ana dini. Kuna watu wameolewa na mashehe wanajuta.
No.
Ndio.
Na huyu ndo masha.
Kuna wanaume wanakwenda kuposa sehemu kwenye vituo vya kuhifadhi Qur'ani, ukachukua binti ana msaafu mzima, wanajuta.
Maana kuna sehemu hapo umeteleza.
Dini sio dini. Na ndio maana Mtume dini aliambalisha na tabia,
Zinaenda sambamba hivi.
inaenda sambamba na tabia. Kwenye dini lazima kuwe na tabia. Kusipokuwa na dini, hata kama mtu kasoma namna gani, utamuona kwenye tabia zake. Asiyekuwa na dini hana tabia, na mwenye tabia ndio ana dini, hata kama hajasoma hana tabia,
Asiyekuwa na dini na mwenye dini.
ana tabia hata kama hajasoma.
Mtazamaji, chukua hiyo maneno ya busara hayo kutoka kwa shekhe. Shekhe, swali langu lile ni moja kati ya, unaniruhusu sasa niendelee kule au bado unabaki?
Bado tunaendelea.
Sawa sawa.
Ukishampata mama, yaani ashapatikana baba anayefaa, mama anayefaa, kuna ule mchakato wa kumtafuta mtoto. Zipo haki pale za watoto,
Kweli nataka nisahau hilo.
utakao sawa.
Moja kati ya sehemu muhimu sana.
Kuna namna ya kumtafuta mtoto pale, kuna haki za watoto lazima ziangaliwe, kwa maana kwamba mtoto atafutwe kwa njia sahihi zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume katoa mwongozo wa namna gani maisha ya nyumbani yawe, Maisha ya kitandani yawe. Sasa ule mwongozo wote ufuatwe. Mimi sitaki kusema neno moja moja, lakini mwongozo uliotolewa na Uislamu kitandani lazima ufuatwe, kwa sababu hapa kitandani si ndio anatafutwa mtoto. Kwa hiyo akitafutwa mtoto kwa njia zisizokuwa sahihi, huyu mtoto atakuja vibaya. Moja katika hayo mengi ni dua.
Waga mtihani hapo. Kuna muda tunapitiwa sasa.
Kwa sababu gani, Sheikh Ayubu?
Naam.
Shaitani jinsi alivyokuwa hodari katika kutekeleza majukumu yake aliyojipangia, huwa hachezi mbali.
Wajibu wake huo.
Yani anaanzia mbali sana kumtafuta mwanadamu, hamsubiri tu ashakuja ndo amtafute, anaanza kumtafuta. Yani huyu jamaa ana jeshi kubwa,
Ana watu.
ana watu. Kuna watu wao kazi yao ni kuhangaika kwa watoto wanaotafutwa. Sasa sumu inaanza kuwekwa mapema kabisa. Sasa watu wakikurupuka ndio hivyo sasa, sumu zile zikishaingizwa za shaitani pale, mtoto anatoka, mtoto mdogo kitara ashakuwa jeuri. Sasa huyu jeuri kaupata wapi huyu?
Mbona kazaliwa tu hivi?
Kumbe shaitani ameshafanya vitu vyake. Kwa hiyo lazima pale wazazi wakumbuke na watu wakumbushane.
Yaani mkumbushane.
Umesema bismillahi. Kuna klipu moja niliona siku moja, kuna mzee mmoja, subhanallah, wazee wanatakiwa kulelewa. Mzee kavurugwa kwa kusema kweli. Sasa kuna mtoto akamchezea, alimporomoshia matusi, na katika moja ya matusi aliyompa alimwambia, wewe mwana haramu, kwa sababu babako na mamako walivyokutana hawakusema bismillah.
Subhanallah.
Kwa hiyo hiki ni kipengele, hii watu wasidharau, hii ni haki katika haki za watoto, ndio kumlinda, ndio ile kuu anfusakum wa ahlikum.
Manake ndo haki yao, ndo namtengeneza pale.
Mtoto lazima umlinde na shaitani. Kumlinda na moto maana yake lazima umwekee uzio asipambane na shaitani. Wewe huna uwezo wa kumzuia shaitani, wewe unaomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, tunaomba umlinde huyu mtoto. Na Mtume kafundisha dua iko clear kabisa, Allahumma jannibna shaitana wajannibi shaitana ma razaqtana, tuepushe na shaitani kwenye huu uwanja, lakini pia kile utakachoturuzuku pia kiepushe na shaitani.
Naam.
Watu
Swala muhimu kweli kweli hayo Sheikh.
tunasahau shekhe, sijui, Allahu aalam.
Au pale akili zinakuwa zinaruka inaweza. Sheikh, naambia muda unakwenda.
Hiyo ni haki ya pili tu.
Naam, tuende kwenye haki nyingine kwa kumalizia.
Haki nyingine ni pale mtoto sasa ameshazaliwa. Zinatajwa haki kadhaa, mojawapo ikiwa ni kuadhiniwa mtoto. Japokuwa swala la kuadhiniwa, watafiti wa mambo ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam sema hili jambo halikuthibiti, lakini pia wanawachuoni wengi wanasema hakuna tatizo, kwa sababu moja katika faida ya kumwadhinia mtoto ni mtoto apate sauti yake, sauti ya kwanza iingie kwenye masikio yake, asikie jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lipite lina athari yake, kuliko mtoto anazaliwa tu anaanza kusikia mangoma, anaanza kusikia vigelegele.
Alikuthibiti naam. Likipita kwenye mboni.
Moja katika matatizo hayo, kwa sababu wanaokaa na kina mama wanapojifungua ni kina mama wenzao, au sasa hivi ni huko hospitalini kwa madaktari na manesi. Na ndio athari ile tuliyozungumza juzi kwamba lazima Waislamu wasome hizi elimu.
Wasome ili aepuke haya matatizo.
Kwa sababu ukiwa una nesi kasoma kwa mtazamo wa Kiislamu, kasoma kwenye chuo cha Kiislamu, anasomea mambo ya unesi, lakini anapewa qala Allahu wa qala Rasul, anafundishwa mambo ya tauhid, anafundishwa nini. Huyu akimsaidia mama kuzaa, mtoto akimpokea cha kwanza, huyu nesi atakumbuka kumwadhinia mtoto, anayo, anajua.
Manake si anayo qala Rasulullah.
Kwa hiyo sauti ya kwanza mtoto atakayoisikia ni neno la, ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Anasikia mtoto Allahu Akbar, anaingia tu duniani anasikia Allahu Akbar. Ki mtoto anaingia duniani anasikia vigelegele.
Manake mpaka afike nyumbani huko saa ngapi?
Mpaka hiyo akatafuta ustadhi siku mbili, wengine wanaadhiniwa baada ya siku mbili. Kashasikia makorokoro chungu nzima.
Kama kapanda daladala kashamsikia kondakta.
Kashasikia kondakta, kashasikia nini, kashasikia matusi ya makondakta na mateja huko kwenye vituo vya daladala. Sasa moja katika haki ni kuadhiniwa mtoto.
Na kuadhiniwa kwa mtoto kunaenda sambamba na kupewa jina.
Sheikh, nimegundua haki za watoto kumbe zinaanzia mbali. Ndio maana mimi nilikimbilia kwenye elimu tu, lakini kumbe umeanza kunipitisha huko.
Zinaanzia mbali. Wewe umekimbia kwenye elimu ni mbali sana.
Allah kuhifadhi Sheikh, na muda umemalizika.
Allahumma amin.
Natamani tungeendelea kuongea hapa lakini muda si rafiki. Inshallah Allah akulipe kila la kheri.
Inshallah.
Na wewe mtazamaji ambaye unatazama hapa Africa TV pia Allah akuhifadhi na kulipe kila la kheri.
Barakallahu fikum.
Lakini kubwa haya tunayoyazungumza hapa yasiishie tu kuyafurahia, bali uyawe katika utendaji, kwa maana tunaleta haya lengo tupate jamii iliyokuwa bora, tubadilike kupitia Qur'ani na Maisha. Siku ya leo tunaweka nukta hapo. Kumbuka tulikuwa na Sheikh Muharram Waita, yeye ndio mwalimu wetu, na pia tulikuwa na timu nzima ya vijana ambao wanahusika na urushaji wa matangazo. Kesho Allah akijalia muda na wakati kama huu tutakutana hapa. Mimi naitwa Ibu Mgema, mimi ni muongozaji wa maswali tu, lakini kipindi mwenyewe Sheikh Muharram. Tutakutana tena Allah akijalia. Endelea kutazama Africa TV2, kwani Africa TV2 ni mwongozo wa maisha.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao